Mheshimiwa, mmepita bungeni pengine labda, lakini pia alikuwa mbunge mwenzako Dar es Salaam hapa, mmeshirikiana mambo kadhaa ya mkoa wa Dar es Salaam.
Ndio.
Nini labda una lipi la kumwambia Mzee Ndugulile, na hasa ujifunza nini kwa Dr. Ndugulile, ulijifunza kwa uzoefu wake aliokuwa nao?
Kwa kweli mimi Ndugulile alikuwa mbunge mwenzangu, na kabla mimi kuwa mbunge, Ndugulile alikuwa mbunge kipindi kile ambacho ni majimbo mawili halikuwepo la Kigamboni, ilikuwa ni Mbagala, na yeye akiwa Mbagala, mimi nikiwa diwani. Kwa hiyo nilijifunza mambo mengi sana kupitia Ndugulile, na hata wakati mwingine alikuwa ananitia moyo sana, hivi kwa nini Doroth usiende pia kwenye ubunge? Kanamwambia Mungu akipenda nitafanya hivyo. Lakini siku aliyosikia kwamba nimeamua kwenda kwenye ubunge, kwa kweli alinitia moyo sana, na mengi akawa ananifundisha jinsi gani ya kwenda kufanya pale ninapopambana kupitia kwenye ubunge, na hatimaye nikapata ubunge. Kwa hiyo alifurahi sana, na nilipofika bungeni alikuwa mstari wa mbele kunionyesha ni jinsi gani labda vile katika kuuliza maswali, kutengeneza maswali. Amekuwa mwalimu wangu mzuri sana kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo alimweka katika hili, lakini yeye amempenda zaidi. Unajua hata unapokuwa kwenye shamba lako huwezi kwenda kuchuma ua ambalo limedhoofika, utachuma ua ambalo ni zuri. Mimi naamini Mungu amechuma ua lake lililo zuri, basi ameenda kulipamba mbinguni.
Alikuwa mwenyekiti wa bunge wa Dar es Salaam, labda pengine kwa jambo ambalo pengine aliwahi kulipigania ambalo kimsingi lilikuwa na maslahi kwa mkoa wa Dar es Salaam, labda unakumbuka hata mmoja wapo ambao kimkweli alisimama kidete sana.
Katika kidete, Ndugulile alisema sana kwenye mambo ya DMDP. Alisimamia sana DMDP na katika uwenyekiti wake kwa kweli alifanya vizuri, na hatimaye tuliweza kusaini zile barabara za DMDP kabla hata hajaenda kwenye uchaguzi wake.
Ninaomba waombolezaji tuongeze mwendo kidogo. Mungu ametuhurumia, mvua haijaendelea kunyesha, lakini pia tumalize kama ilivyopangwa.
Lakini tunamshukuru sana kwa jinsi ambavyo alikuwa akitusaidia wakati wote kutueleza limefikia wapi, limefikia wapi, lakini tayari tumesha saini ule mikataba.
Saa 8:30 mwili utakuwa ukielekea nyumbani Kigamboni.
Kwa hiyo Mungu amweke mahali pema.
Tuongeze mwendo kidogo.
Amina.
Nakushukuru sana.